Inasoma wala hatutingishiki. Qur'ani inasomwa wala hatuogopi. Kuna shekhe mmoja anaitwa Muhammad Mukhtar Shanqiti. Muhammad Mukhtar Shanqiti ni katika wanachuoni wako hai, Mungu amhifadhi. Ana makala yake moja anazungumzia Jil al-Quran. Jil al-Quran ni generation of the Quran, kizazi cha Quran. Katika hiyo makala yake anaeleza, anasema kuna kijana mmoja alitoka nchi ya Chad ambaye inapakana Sudan. Huyo kijana amehifadhi Qur'ani na riwaya nyingi. Alitafuta nauli, alichanga nauli yake kutoka Chad kwenda Madina, kwenda kumtafuta shekhe mmoja ambaye alikuwa anatoa ijaza ya mtu kusoma Qur'an. Huyo kijana alipochanga changa nauli yake akapanda ndege akaenda zake Madina, hana hata pesa ya kula. Alipofika Madina akamtafuta shekhe, akampata shekhe, akamwambia shekhe, mimi nimetoka Chad mbali, nakuja kwako unisikilize tilawa yangu, nataka ijaza. Shekhe akamwambia, umekuja wakati mbaya, wakati wa Ramadhani, mimi nashughulika na tilawa yangu peke yake, sisikilizi wanafunzi, nafunga darasa zangu. Mashekhe wengi hata enzi ya salaf ikifika Ramadhani walikuwa wanaacha kufundisha watu, wanashughulika na kusoma Qur'ani. Huyu kijana akalia, kabla shekhe, nimetoka mbali, nauli yangu nimechangiwa na kijiji kizima, sina pakula, na kuomba unisikilize. Shekhe akamkubalia, akamwambia maadamu umetoka mbali, nakupatia fursa baada salat al-isha, njoo nyumbani kwangu katika mji wa Madina. Huyu kijana baada salat al-isha akamfuata shekhe, shekhe akamwambia iqra, soma. Kijana akasoma mpaka akafika suratu Tabarak, suratu al-Mulk, aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, anasoma hiyo aya, hakika wale wanamuogopa Mola wao pasina kwamba wanamuona Mola wao, basi wana ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha sheikh saqat mayit, akimwangalia shekhe huyu anamsikiza Qur'ani, ameanguka chini, amefariki dunia kwa sababu ya khashya ile aya ambayo huyu kijana alikuwa anamsomea.